Mguu sawa. Mguu pande mguu sawa. Mguu pande mguu sawa. Mguu pande mguu sawa. Mguu pande.
Oh yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu hapa ni Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi ya NBC Premier League kwa msimu uliomalizika. Na hizi ni hamasa, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli hapa Jangwani. Wanachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba wanajiandaa vizuri nje ya uwanja ili Real Bamako kutoka Mali atakapokuja kwa Mkapa siku ya Jumatano, basi wanahakikisha ya kwamba anafungwa kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Shangwe hilo la wananchi, hili ni shangwe la wananchi, shangwe la Young Africans, mabingwa wa kihistoria pia wa ligi kuu ya Tanzania bara, wanaendelea pia kuimba. Sikiliza wanachokiimba ili uweze kuelewa nini hasa ambacho wanakimaanisha. Yes, mtazamaji wa Data Sports, bado tupo hapa katika makao makuu ya klabu hii Young Africans, huku wenyewe ama wenyeji wetu Yanga Afrika ambao leo wametufanya tutie kambi maeneo haya ama tukite kambi katika mji huu wa Yanga Afrika, wanaendelea pia kutupa burudani. Unayemwona hapo ni afisa habari wa klabu ya Young Africans, si mwingine bali ni Ali Shabani Kamwe, na yeye akiendelea pia kuchagiza chagiza na wananchi wakiendelea pia kuimba nyimbo tamu kweli kweli za kushangilia. Na nikukumbushe tu ya kwamba kauli mbiu yao wananchi wanakuambia kwa Mkapa, kwa Mkapa ni fulu shangwe. Na ili shangwe unalolisikia hapa ndio shangwe ambalo tunatarajia pia kulipata kwa Mkapa siku hiyo. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli. Wananchi hawana dogo, wananchi wanaendelea kuchagiza. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi, endelea pia kupata mawili matatu kutoka hapa leo hii. Ikumbukwe ni siku nzuri kweli kweli kwa wananchi, kwa maana wameamua kufanya jambo lao kwa ajili ya mechi yao muhimu. Sikiliza afisa habari huyu akiungana na wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hii wakiendelea kuburudisha, na si burudani tu bali ni maandalizi thabiti kuelekea kunako mchezo wao dhidi ya Real Bamako. Sikiliza nyimbo kutoka kwa wananchi. Hakika Jangwani kumekucha, Jangwani pamebadilika, wananchi wanacheza kwa furaha kama anavyopata kuona pia mambo ni mazuri kweli kweli hapa Jangwani. Ali Shaaban Kamwe anaendelea pia kuonyesha furaha, kuonyesha kile ambacho anakizungumza kwa vitendo, ya kwamba tunatakiwa tufurahie, tutengeneze hamasa, mwisho wa siku pia tuhakikishe hamasa hizi tunazihamishia katika dimba la kwa Mkapa, na hiki anachokifanya hapa unasema kwamba anafanya kwa vitendo zaidi. Ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaaban mwana wa Kamwe. Jangwani kumenoga, tusubiri kuona itakuwaje kwa Mkapa baada ya shughuli hii yote ikihamishiwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ikumbuke tu mchezo uliomalizika dhidi ya Real Bamako, Young Africans alilazimishwa sare ya bao 1-1 akiwa kule Mali, na mchezo huo uliisha huku Real Bamako wakiwa waamini amini kwenye uwanja wao. Kwa nini Young Africa kutoka Tanzania wasababishe matokeo haya kwa Kwenda sare na kugawana pointi. Je, Real Bamako kama alipata sare katika dimba lake la nyumbani, swali la kujiuliza, kwa vaibu hili ataweza kupata kweli ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Mimi na wewe hatujui, tusubiri kuona siku hiyo. Lakini Jumatano ni kweli ni Jumatano ya fulu shangwe, Jumatano ya aina yake. Mimi naitwa Nicholas John, endelea kuenjoy, endelea kufurahia hiki ambacho kinafanywa na wananchi katika makao makuu ya klabu hiyo Young Africans maeneo ya Jangwani. Enjoy na furahia pia hiki ambacho anakifanya Ali Shabani Kamwe, hiki ambacho anakifanya Ali Shabani Kamwe na wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans ni mfano wa kuigwa, ni jambo zuri kweli kweli. Wananchi wanameremeta, wananchi wanapendeza. Yes.
Wamekuwa mapenzi ya kati na kupenda kuipenda kuishabikia Yanga. Kwa hiyo tumekuja hii Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Ase wote mmekuja kwa ajili ya Yanga. Kila mtu ameacha shughuli zake kwa ajili ya kuja.